Kwa mujibu wa Shirikisho la Kimataifa la Waandishi wa Habari IFJ, katika mwaka tulioumaliza wa kihabari 2020-2021, jumla ya waandishi 66 wameuawa ikilinganishwa na waandishi 49 waliouawa kwa mwaka 2019 kote duniani. Hizi ni taarifa mbaya, kwani mauaji ya waandishi duniani yanaongezeka kwa sasa. Nchi ambazo ni hatari kwa mauaji ya waandishi wa habari ni Mexico ambao waliua waandishi 14, Afghanistan waandishi 10, Pakistan waandishi 9, India waandishi 8, Philippines waandishi 4 na Syria waandishi 4. Kila Mei 3 waandishi wa habari duniani kote huadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Siku hii inaadhimishwa kwa nia ya kupitia kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari nchi duniani, kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kutoa heshima kwa waandishi waliouawa wakiwa kazini. Mwaka 2016 Tanzania ilikuwa nafasi ya 71 kati ya nchi 180 kwa uhuru wa vyombo vya habari. Mwelekeo umekuwa ni wa kushuka kwa kuelekea kusiko, na mwaka 2020 ikashuka tena ikawa 124. Hili ni anguko la nafasi ya 53.
Serikali tumetengeneza platform nzuri ya kuhakikisha hatubaki nyuma na tunaenda sambamba na dunia katika kuembrace teknolojia ikiwemo social media. Lakini kama mnavyofahamu, kuna wachache wameingia kwenye hicho kichaka na kumisuse ile right. Kwa wadau wote, najua kwa nafasi zenu tunaweza tukashirikiana katika kuhakikisha kunakuwa usalama kwenye media zote, print, TV, hata kwenye online media tunashirikiana katika kuhakikisha haziendelei kuwa kichaka cha kufanya mambo ambayo ni tofauti na maadili ya kiuandishi. Sheria ya habari namba 12 ya mwaka 2016, moja ya maelekezo iliyoelekeza ni kuanzisha bodi ya ithibati sambamba na baraza huru la wanahabari. Sisi kwa upande wa serikali tuko mbioni kuhakikisha taasisi hizi mbili zinaanzishwa, na nishaelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kama ikiwezekana, yani baada ya taratibu zote kukamilika, basi hata kabla ya mwaka wa fedha unaofuata bodi ya ithibati iwe imeanza kufanya kazi.
This year's celebration is being held under the general theme of information as a public good. Given the important role that the quality information plays in human development and in promoting sustainable development, the core of the 2030 Development Agenda.
LSF tunawezesha upatikanaji wa haki kwa Watanzania nchi nzima, katika kila mkoa na katika kila wilaya Tanzania bara na Zanzibar, huku tukitia mkazo katika kuhakikisha upatikanaji wa haki kwa makundi maalum, hususan wanawake ambao ndio waathirika wakubwa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.